Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania na mabadiliko makubwa. Karibu ili nikufahamishe kwa akina. Ni pigo kwa rais wa sasa katika taifa la Tanzania ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan baada ya pendekezo kutolewa ili uchaguzi uweze kurudiwa ili rais mpya achaguliwe, wabunge na madiwani. Nani amenguruma? Nitakueleza kwa nini sababu hizi zimepitishwa. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Kuna pendekezo ambalo limepitishwa huku uchaguzi wa Samia Suluhu Hassan ukikataliwa rasmi na pendekezo kutolewa uchaguzi uweze kurudiwa Tanzania. Kulingana na aliyekuwa rais katika taifa lile la Botswana ambaye anaitwa Ian Khama, wakati alipokuwa anahojiwa alisema ya kwamba hamtambui Samia Suluhu Hassan kama rais wa Tanzania na kupendekeza kwamba uchaguzi uweze kurudiwa. Naomba kusoma yale ambayo yameweza kuchapishwa baada ya mahojiano kukamilika katika redio moja, huku Ian Khama, kulingana na kile ambacho kimechapishwa na Wananchi Forum, kinasema ya kwamba Tanzania hawana rais kwa sasa. Watanzania wanaishi kama Korea Kaskazini, rais mstaafu wa Botswana. Wakaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba rais wa zamani wa Botswana Ian Khama ameendelea kushikilia msimamo mkali kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania, akisema matukio yaliyojitokeza kabla ya baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 ni ushahidi wa kuzorota kwa misingi ya demokrasia. Katika mahojiano aliyoyafanya na chombo kimoja cha habari, Khama alieleza kuwa hakuridhishwa na mwenendo wa uchaguzi huo, akisisitiza kuwa hakuwa ama hukuwa na haki na hivyo hamtambui Samia kama rais wa Tanzania. Kwa mujibu wa maelezo yake, Tanzania inapaswa kurudia uchaguzi chini ya uangalizi wa kimataifa ili kurejesha imani ya wananchi. Kumaanisha amesema ya kwamba uchaguzi uweze kurudiwa katika taifa la Tanzania kama njia moja ya kurudisha imani haswa kwa wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania na Zanzibar. Wakaendelea kusema ya kwamba Khama pia alilaumu SADC. SADC ni muungano ule ambao unasimamia mataifa mbalimbali. Anasema ya kwamba akidai kuwa jumuiya hiyo imekuwa kimya kupitia kiasi licha ya kile alichokiita ukiukaji wa misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Alisema ukimya huo unawafanya viongozi wa eneo hilo kushiriki kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika yanayodaiwa kuwa makandamizo wa kisiasa. Akimaliza, Khama alifananisha Tanzania na Korea Kaskazini, akidai kuwa mwelekeo wa sasa wa utawala unaifanya isionekane tena kama taifa linalozingatia uhuru wa kisiasa. Kwa hivyo huyu alikuwa rais wa Botswana, amependekeza kwamba uchaguzi uweze kurudiwa katika taifa la Tanzania. Nataka sasa tuangalie kwa undani kwa sababu tunafanya uchanganuzi moja kwa moja. Kwa nini rais mstaafu wa Botswana Ian Khama anasisitiza kwamba hawezi kumtambua Samia Suluhu Hassan kwa rais mteule katika taifa la Tanzania? Number 1, ukosefu wa demokrasia. Kivipi? Wakati uchaguzi ulikuwa unapigwa ama ulikuwa unaendeshwa tarehe 29 mwezi jana Tanzania, viongozi kutoka mrengo wa upinzani ambao walikuwa na umaarufu mkubwa akiwemo Tundu Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania aliweza kuzuiliwa, aliwekwa kwa jela Hakuruhusiwa kuwania kiti cha urais. Na kiongozi mwingine ambaye ni wa ACT Wazalendo ambaye anaitwa Mpina, naye aliweza kuzuiliwa, hakuwania kiti cha urais. Kwa hivyo kile ambacho tuliweza kushuhudia ni Samia Suluhu Hassan kuwa kwa debe kuchaguliwa peke yake bila kuwa na upinzani mkubwa haswa kwa kiti cha urais, kumaanisha ni ukosefu wa demokrasia katika taifa la Tanzania wakati uchaguzi huo ulikuwa unafanyika. Ndio maana rais huyu mstaafu amesema hawezi kumtambua Rais Samia Suluhu Hassan ila tu uchaguzi uweze kurudiwa katika taifa la Tanzania. Jambo hili liliweza kusababisha maafa mengi katika taifa la Tanzania kwa sababu walikuwa wanaandamana kuanzia asubuhi, wakaanza kuandamana siku ya uchaguzi. Ikabidi hata serikali ikafunga mitandao. Sasa baadaye tunashuhudia Samia Suluhu Hassan kwamba ameweza kujizolea kura asilimia 98. Ni kivipi kura hizi ziliweza kufika asilimia 98? Nani alipeperusha matangazo hayo kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine kwa sababu mitandao ilikuwa imezimwa? Ni jambo ambalo halina majibu. Kura tukazishuhudia zikitapakaa barabarani hapa na pale, zingine kuchomwa, vituo vya upigaji wa kura kusambaratishwa hapa na pale, vurugu ikashuhudiwa, wengi wakangamia. Na kulingana na mrengo wa upinzani, haswa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kiliweza kukiri kwamba ama kudai kwamba zaidi ya watu 1000 waliweza kuangamia na wengi waliweza kujeruhiwa wakapelekwa kwa mahospitali, ingawa kuna familia, baadhi ya familia ambazo zinaendelea kutafuta wenzao ambao inadaiwa kwamba waliaga dunia, lakini miili yao bado haijaonekana ili kuzikwa. Hata katika taifa la Kenya, Okoth ambaye alikuwa mwalimu kule Dar es Salaam Tanzania, naye inadaiwa kwamba aliweza kuuawa. Familia imekuwa ikifuatilia, mwili bado haujafikiwa kwa sababu wanaenda katika ubalozi wa Tanzania Kenya, wanapata ahadi ambazo bado kutimizwa hadi kufikia sasa. Kumaanisha inadaiwa kwamba kuna miili ambayo hadi sasa haijaonekana penye ilipo, ili familia husika iweze kuwazika wenzao. Kumaanisha uchaguzi ule ambao ulifanywa katika taifa la Tanzania uliweza kukumbwa na dosari. Jambo hili limeweza kusababisha Tanzania hata kung'olewa kwa mataifa mengine, haswa kwa heshima zile ambazo zinastahili kukabidhiwa Tanzania. Kuna uchanganuzi nitaleta hapo baadaye. Vizuizi ambavyo vimewekwa kwa Tanzania kufikia sasa ni vigumu sana, na niliweza kuona hata Samia Suluhu Hassan ameanza kulia kwa kusema ya kwamba mikopo imezuiliwa ama huenda itazuiliwa kwa picha ile ambayo iliweza kuonekana wakati wa uchaguzi kule Tanzania. Na kufikia sasa Umoja wa Mataifa, Marekani, mataifa mengine yameweza kusema ya kwamba lazima uhusiano uangaliwe upya kati ya Tanzania na mataifa mengine yakiwemo taifa lile la Marekani. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na mwendelezo ya yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania baada ya uchaguzi kukamilika ambao unadaiwa kuwa na dosari kubwa haswa kwa demokrasia Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.